Mbele yenu naitwa Sheila Juma Mchamba, mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAVICHA wilaya ya Kigamboni, lakini pia ni mtiania wa nafasi ya katibu mkuu wa BAVICHA Taifa. Ndugu wanahabari, wana wa BAVICHA na umma wa Tanzania, sote kwa pamoja tunatakiwa tufahamu ya kwamba Chadema ni imani iliyojengwa ndani ya mioyo ya Watanzania, na ndiyo maana hata Chama cha Mapinduzi pamoja na udhalimu wote bado chama hiki kimeendelea kusimama imara. Tunatakiwa tutambue ya kwamba katibu mkuu wa BAVICHA haendi tu kuongoza baraza la vijana wa Chadema au kuwa katibu mkuu wa vijana kutoka chama kikuu cha upinzani, bali katibu mkuu wa BAVICHA Taifa anaenda kuwa engine machine ya vijana wote wa Kitanzania, kwa sababu Chadema ndiyo tumaini la Watanzania kwa sasa. Tunahitaji kupata katibu mkuu ambaye ataenda kuimarisha wanabavicha ndani ya baraza, kuvutia vijana wengine kujiunga na chama, lakini pia hata wasiojiunga na chama kwa sababu zao binafsi wawe na imani na chama chetu, hususan kwenye chaguzi zijazo za kiserikali ndani ya nchi yetu, na waweze kutuchagua wakiwa na full confidence kuwa kweli Chadema ni mbadala wa Chama cha Mapinduzi. Nikiwa kama kijana wa chama hiki, lakini kubwa kabisa nikiwa kama kijana wa taifa hili, nimetia nia, nimechukua fomu na leo nimekabidhi fomu kwenye ofisi za makao makuu ya mabaraza kwenye nafasi ya katibu mkuu wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, kwa sababu nimejitathmini, nimeona natosha kuwa katibu mkuu wa baraza hili. Kwenye miaka yangu 5 ya uongozi naahidi kufanya yafuatayo. Kwanza kabisa naahidi kutengeneza vijana viongozi ndani ya taasisi ili waje kuwa viongozi nje ya taasisi. Lengo la kipaumbele hiki ni kuhakikisha viongozi wa BAVICHA wanaenda kuwa viongozi wa kutatua changamoto na matatizo ndani na nje ya baraza. Tunahitaji uongozi wa BAVICHA ukawe kimbilio la vijana wote ndani na nje ya taasisi yetu. Kipaumbele hiki tunaenda kukifanikisha kwa namna ifuatayo. Mosi, kutoa mafunzo ya uongozi kwa viongozi wote wa mabaraza kwenye ngazi tofauti tofauti. Pili, kutengeneza mkakati wa uwepo wa wakufunzi, kwa Kiingereza mentors, wa vijana viongozi ndani ya taasisi zitakazokuwa lakini tatu, tunaenda kutengeneza mikutano ya kitaifa na mikutano ya kimikoa. Mikutano hii itasaidia kujadili ajenda zitakazokuwa zimezaliwa kwa kipindi hiko zinazowahusu vijana. Lakini jambo la nne, tunaenda kusaidia wagombea vijana kwenye chaguzi za kiserikali kadri ambavyo baraza litaweza kusaidia. Tutaenda kutafuta namna ya kutoa misaada kwa hali na mali kwa wagombea vijana watakaogombea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kipaumbele changu cha pili ni kuandaa mipango mikakati itakayosaidia baraza kujihusisha moja kwa moja na changamoto za kila siku zinazowakabili wananchi wa eneo husika. Tunatakiwa tutambue ya kwamba Watanzania wamechoshwa na Chama cha Mapinduzi, Watanzania wamechoshwa na wanasiasa, Watanzania wamechoshwa na wanaharakati. Wanahitaji kuona vijana ambao ni viongozi. Kati ya sifa ya kiongozi mzuri ni pamoja na kuwa na uwezo wa aidha kuwasemea kero zao au kutatua kero hizo au changamoto hizo kama ipo ndani ya uwezo wake. Tunatambua ya kwamba bado hatujashika dola, lakini pia hatukusanyi kodi, lakini tunaweza kulifikia hili kwa kutumia slogani yetu ya miaka yote ya People's Power, nikimaanisha nguvu ya umma katika kutatua changamoto za watu wetu kwenye maeneo yao. Lengo la kipaumbele hiki ni kupata uaminifu toka kwa wananchi wote Waone kuwa Chadema ni kimbilio lao la kwanza badala ya watawala, na wawe na imani ya utendaji wetu wa kazi hata kabla ya kushika dola. Namna ya kufikia kipaumbele hiki, kwanza kabisa ni kuhakikisha viongozi wa kila jimbo wanafahamu changamoto za jimboni kwao, lakini pili, kutengeneza mikakati ya kitaifa yenye itatoa miongozo wa mipango mikakati ya kitaifa, lakini tatu, kufuatilia ajenda zilizopo za kiserikali ambazo kama zitatekelezwa hazitakuwa na msaada wowote na kuzitafutia mbadala wake au kuzisemea kwenye platforms mbalimbali. Kipaumbele changu cha tatu ni tunaenda kuongoza baraza la vijana kidigitali. Teknolojia imekuwa kwa kasi. Tanzania kama taifa bado tupo nyuma sana kwenye teknolojia. Hali hiyo inapelekea hadi vijana wetu ndani ya baraza kuwa hivyo hivyo nyuma kiteknolojia, kwa sababu teknolojia ni takwa la kidunia. Kwa sasa tunahitaji sana kuongeza uelewa wa kidigitali kwa viongozi wetu wa baraza. Lengo la kipaumbele hiki ni kwenda na kasi ya kidunia ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia, kurahisisha upatikanaji wa habari na mawasiliano na kuongoza baraza kigeneration Z zaidi. Namna ya kufikia malengo kipaumbele hiki, moja ni mafunzo ya matumizi na matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii. Pili, kozi za kompyuta kwa kamati tendaji ya BAVICHA Taifa. Tatu, kuhakikisha kuna takwa la kikanuni kumtaka kila kiongozi kumiliki device yoyote ya kidigitali katika miaka yake 5 ya uongozi. Na nne ni kutengeneza tovuti ya baraza, kitu ambacho tayari baraza la vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Kigamboni tumefanya. Tutawaonyesha website yetu tuliyotengeneza kwa ajili ya wilaya ya Kigamboni. Hivyo tukipewa ridhaa tutakwenda kutengeneza website ya baraza taifa. Kipaumbele changu cha nne ni kuhakikisha tunapata wawakilishi wa kisheria, wanasheria au mawakili vijana katika kila kanda. Kwenye chama chetu tumejaliwa kuwa na vijana ambao wapo kwenye law firm, wapo ambao tayari wamebobea na wapo ambao wanachipukia. Tunafahamu ya kwamba kufanya siasa za upinzani kwenye nchi yetu imekuwa changamoto kubwa sana. Tumekuwa tukizushiwa kesi kila iitwayo leo, lakini ukamataji wa kiholela wa vijana wa chama hiki imekuwa tabia ya watawala wetu. Kama baraza ambalo mimi nitakuwa katibu mkuu wake, tutakwenda kuweka utaratibu wa mgawanyo wa wanataaluma wetu wa kisheria vijana kuwepo available kwenye kila kanda. Wanataaluma hawa watakuwa standby kuhakikisha wanashughulika na kesi zote za michongo dhidi ya vijana wetu katika kanda husika. Hii itaongeza morali wa ufanyaji wa siasa, lakini pia kuwaonyesha watawala kuwa wasituchukulie poa. Kipaumbele changu cha tano na cha mwisho katika uongozi wangu wa baraza, kama nitajaliwa kupewa nafasi ya kuongoza baraza hili kama katibu mkuu wa BAVICHA Taifa, ni kutengeneza baraza lenye uchumi. Bado baraza letu la vijana halina streams za kujipatia kipato ambacho kitasaidia kugharamia operation mbalimbali za baraza. Uzuri wa chama chetu, tumejaliwa wanachama ambao wapo na faraja tele kununua sare za chama chao na kuzivaa sare hizo. Baraza la vijana chini ya Sheila Juma Mchamba, kama nitapata ridhaa ya kupitishwa kwenye usaili na hatimaye kushinda nafasi hii, nitaenda kurasimisha nembo yetu ya BAVICHA na kuwa mali halali ya baraza, na kila kitakachotengenezwa kupitia nembo hiyo kitakuwa na manufaa ya kifedha kwa baraza letu. Sote tunatambua ya kwamba kila mwaka tunaadhimisha siku ya vijana duniani. Kupitia kipato hiki cha pesa na vingine vitakavyokuja wakati tunaendelea kuisonga hii safari, itasaidia kufanya maadhimisho haya na shughuli nyingine nyingi za baraza kwa viwango, ufanisi na kupendekeza na kupendeza mbele ya macho ya watu tunaowaongoza.
Hivi ni vipaumbele vyangu vitano muhimu ambavyo nikipata ridhaa nitaenda kuvitendea kazi. Mwisho kabisa niwashukuru vijana wenzangu, lakini pia akina mama, lakini pia akina baba, lakini pia baraza la wazee kwa kuweza kunisindikiza kwenye safari yangu hii ya kurejesha fomu. Hii inaonyesha ni imani kubwa mlionayo kwangu kama mwenyekiti wa vijana kwenye wilaya yenu, lakini na imani pia mna imani kubwa kwangu kwenye safari yangu hii ya kuwania nafasi ya katibu mkuu wa BAVICHA Taifa. Kwa hiyo napenda niwapongeze sana na niwashukuru mno kwa kunisindikiza. Asanteni sana.